Thank you, Lord. Saa ingine unaota ndoto funny. Until sijui nitaita kushtuka, kuongea peke yako ama nitaita namna gani, but I can trust most of an attack ambazo unapokea through dreams, ndoto ambazo unaota. So please, kabla hujalala, soma neno ya Mungu na uombe. After maombi na kuombea leo, life yako inaanza kuchange. So Mungu ataanza kubadilisha maisha yako, akuondolee hasira, akuondolee whatever thinking too much, isolation, mambo kama hiyo.
Amen.
Your life will have direction in Jesus name. Na kuna mtu anakutafuta. Hey! Unatafutwa! Unatafutwa! Patikana kwa jina la Yesu. Patikana kwa jina la Yesu. Patikana kwa jina la Yesu. Ninaweka mwisho wa maisha ya mateso, natangaza mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Ukitafutwa lazima uonekane. Yeah.
Naitwa Susan Waboi, nimetoka side za Komarock. Nimekuwa mzuri, nimeshukuru kwa sababu nimeweza kuelewa about faith.
Aha.
Aliniombea, alafu sasa ndio baadaye tukaambiwa tukuje hapa mbele, ndio akaniuliza ya kwamba kama nakuaga na kusumbuliwa na ndoto mbaya.
Saa ingine unaota ndoto funny. Until sijui nitaita kushtuka, kuongea peke yako ama nitaita namna gani, but I can trust most of an attack ambazo unapokea through dreams, ndoto ambazo unaota. So please, kabla hujalala, soma neno ya Mungu na uombe.
Ni saa zingine naota na watu ambao waliokufa, saa zingine naota ninachinja mahali ya, vitu yani ndoto funny funny, yani nafikiria about life, nashindwa sijui next month kutakuwaje, next year kutakuwaje, vitu kaa hizo.
Live. Eh.
Naamini ya kwamba hizo ndoto mbaya zitaisha kuanzia leo, na hiyo kufikiria sana itaisha, na huyu mtu mwenye ananitafuta naamini ya kwamba ananitafuta kwa uzuri, na ninaamini tutakutana, na ninaamini maisha yangu itachange, na ninaamini ya kwamba nimeongezeka faith, so sitarudi kukua na wasiwasi na maisha kwa sababu God is in control. Naweza waambia wakumbuke ya kwamba hapa wako na mtumishi wa Mungu, mtumishi ambao ni wa ukweli. Juzi brother Pastor Sam alikuwa amelazwa hospitali na akatuambia ya kwamba hakufi atapona, na tukaona akipona. Kwa hivyo hata mimi hiyo mambo amenitabiria leo, naamini ya kwamba itatendeka na isatendeka in Jesus name. Naweza advise watu wakuwe makini, ile mambo anawaambia watilie maanani na waamini.